Wa kupewa sifa. Oh, Yesu Jehova. Jehova Mungu wa amani. Wa kupewa sifa ni wewe Yesu. Wa kutukuzwa ni wewe Bwana Yesu. Wa kuinuliwa ni wewe Bwana Yesu. Wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kutukuzwa ni wewe. Wewe ni mwema.
Shangaa Amboni, Injili ya Yesu imehubiriwa, watu wameokoka wengi tu na Yesu ametawala. Sema amen.
Mungu akubariki. Asante, asante. Tuna dakika chache, nataka watumishi wa Mungu wapande kwa ajili ya huduma ya siku ya leo. Nimesimama hapa kushukuru. Nimesimama hapa kushukuru kwa ajili ya viongozi wa wilaya, viongozi wa kijiji, wachungaji wetu kwa kutupokea. Mtoto wa Dar es Salaam, tumekuja hapa siku zote 7. Mungu awabariki sana. Pekee nashukuru jeshi la polisi kwa kutulinda kwa siku zote ambazo tumekuwa hapa. Hebu tupige makofi kwa ajili yao. Ni siku uliyoifanya toka kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Naomba mtumie sasa kama chombo kikali, na asante kwa maana kila aliyeingia kwenye mkutano huu siku ya leo lazima uone mkono wako, lazima uone mkono wako. Ikiwa liko pepo, lazima ling'oke, limwachie mtoto wa Mungu. Yakiwa yako maruani ya kila aina, mapepo kwa majina yao, Subiani, Makata, Maimuna, majina yao yote watasalimu amri siku ya leo chini ya madhabahu yako. Injili yako inaenda kuhubiriwa sasa, watu wanaenda kuokoka na Yesu anaenda kutawala. Ina magloria sana.
Jesus. Amen. Amen. Fumbua macho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja tu. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani mwenye mali hataingia ufalme wa Mungu?
Amen. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Fumba macho yako. Mungu uishie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Asante kwa ajili ya utukufu wako my Father. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Nataka kila mmoja kwenye mkutano anifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Toa sauti sijakusikia. Sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, unanijua vyema, niko mahali hapa, umenipa nafasi tena ya kuwepo mahali hapa. Natamani e Bwana, toa sauti, sema natamani e Bwana uzungumze na maisha yangu. Natamani e Bwana useme na maisha yangu. Mahali panahitaji kurekebishwa unirekebishe e Bwana. Mahali panahitaji kuongozwa uniongoze e Bwana. Niko hapa mfalme, nitumie vyema, uyaguse maisha yangu. Unapoyagusa wengine, usinipite siku ya leo. Toa sauti, sema usinipite siku ya leo. Toa sauti, sema usinipite siku ya leo. Usinipite Mwokozi, usinipite mfalme. Niko hapa Bwana, niko hapa mfalme. Asante kwa sababu unanijua, asante kwa sababu unanipenda. Mtu mmoja aliyenielewa, piga makofi na shukrani mbele za Bwana. Natamani makutano yote, kama unajua umekuja kwenye ibada, sogea uketi mahali hapa. Uwepo wetu uko mahali hapa. Natamani wote, kama umekuja kwenye ibada, sogea tuketi mahali hapa pamoja. Kuna maagizo Roho Mtakatifu anataka kukupa jioni ya leo. Hatuna mambo mengi kwa sababu ni siku ya mwisho. Siku ya saba Biblia inaniambia ni siku ya ukamilifu. So kuna ukamilifu wa maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Natamani wote nisaidieni kuwaleta watu waketi mahali hapa. Wewe njoo tu kwa utulivu, kaa utulie. Alafu watu wote tuketi kwa utulivu. Kuna mambo fulani fulani naenda kuyaweka sawa, Roho Mtakatifu ataniongoza kuyaweka sawa. Alafu tutakuwa watu wanajigamba na pesa zao, lakini pesa hizo zimegeuka kuwa msiba katika maisha yao. Biblia Inaniambia kubali kuziacha hizo mali, kubali kuwagawanyisha masikini ulivyo nao, halafu kisha uiache njia mbaya umfuate Kristo. Hapo ndipo utakuwa na uzima wa milele. Yule tajiri aliposikia akaghadhabika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndivyo ilivyo hilo kwa mtu ambaye akisikia kitu tu kinagusa sehemu ya maisha yake anaghadhabika, anaumia, kwa sababu ni mtu mwenye choyo ndani yake, ni mtu aliyejawa hila, ni mtu aliyejawa na fitina, ni mtu ambaye ana wivu na chuki ndani yake. Kuna vitu vichache nataka tuviache ili Mungu aweze kutuamini katika maisha yetu. Biblia inaniambia akaenda kwa huzuni yule tajiri, lakini Kristo akawageukia wanafunzi akawaambia, tazama ilivyo ngumu tajiri kuingia mbinguni. Ni heri sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu wameweka mioyo yao imeegamia kwenye mali na hawako tayari kuiacha mali zao. Yes, kuna watu Mungu anataka kuwatoa mahali fulani. Kuna vitu umevishikilia toka umezaliwa. Nazungumza na wamama ambao bado. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nazungumza na wamama ambao bado wameshikilia vitu fulani katika maisha yao. Nazungumza na wamama ambao bado tabia fulani zimekamata maisha yao.
Naomba tuniweke stand my hand about fall down.
Umbea na masengenyo ni sehemu ya maisha yao.
You can see vizuri.
Kuna sehemu ambazo wamelisi vitu vyao. Kuna sehemu ambazo bado vitu wameshikilia. Kuna sehemu ambao umalaya na uhuni ni sehemu ya maisha yao. Hivi vitu ukikubali kuviacha, Kristo atakuamini nawe utakuwa mrithi wa ufalme wake. Nimekuja kuzungumza na wababa ambao wababa hawa kuna tabia fulani wamezishikilia. Nimekuja kuzungumza na wababa fulani katika mji wa Amboni ambao sehemu ya maisha yao wanamtumikia shetani wakizani wako na huyu Yesu. Nimekuja kuzungumza na kizazi cha Amboni. Ziko tabia fulani katika maisha yako, jioni ya leo ukikubali kuziacha, Kristo atakutumia katika maisha yako. Biblia inaniambia wanafunzi wake mstari wa 28 wakageuka wakamwambia, Bwana, tazama sisi tumeviacha vyote, tumeacha wazazi wetu, tumeacha mali zetu, tumeacha kila kitu, tumeamua kufuata. Je, tutapata nini? Kristo akageuka akawaambia, kila aliyekubali kila kitu cha kwake, si kwamba tu atapata nini, kitu ambacho atakipata ataongezewa zaidi, halafu mbaya zaidi na nzuri zaidi. Ni mbaya kwa shetani, lakini ni nzuri zaidi kwa ufalme wa Mungu. Huyo atakuwa akirithi maisha ya milele, atakuwa akimiliki vitu vyake milele. Kila aliyekubali kumwacha mzazi wake, kila aliyekubali kuacha yote na kumpokea huyu Bwana, aliyekubali kuacha tabia fulani kwenye maisha yake. Hey, nazungumza na watu fulani mahali hapa. Yuko baba fulani ameketi sehemu fulani, anajiuliza huyu kijana anazungumza nini? Nazungumza kwa habari ya utajiri wako. Utajiri uko nao. Nikwambie, utajiri uko nao ni kweli, lakini inawezekana utajiri huo umeegemea kwenye madhabahu fulani. Ziko madhabahu umezijenga kwa ajili ya kutoa kafara kila mwisho wa mwezi kwa habari ya kujenga ngome ya utajiri wako. Nisikilize vizuri, ziko madhabahu umezijenga kila itwapo leo unatoa sadaka kwa habari ya utajiri wako. Tabia hii ukiacha, Mungu atakusaidia. Iko rehema bado. Nazungumza na mama mmoja ambaye anasema, mimi sasa mbona ninaishi kwa kutumikishwa? Ziko tabia fulani unajijua vizuri, ukifumba macho ukijiangalia, kuna mambo fulani fulani umeyafanya hata jana, kuna mambo fulani fulani umeyavaa toka juzi, bado unayo. Kuna hasira fulani umeikumbatia kifuani mwako. Kuna wachache sehemu fulani nikiwatazama, ziko hasira wameziweka kifuani mwao. Umekosana na ndugu yako, miezi imepita, miaka imeenda, unasema sitaki kumwachilia, maadamu alinikosea huyu siwezi kumwachilia. Nataka tuviachie vitu fulani ili Mungu aweze kutuamini. Biblia inaniambia alikuwepo mtu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa, kutokana na udhaifu wake walimuita kipofu ombaomba. Alikuwa Bartimayo, aliketi kando ya njia.
Akiomba msamaha, akiomba vitu aweze kupata, aweze kuishi maisha yake. Biblia inaniambia Kristo alikuwa anapita mahali pale. Nisikilize mtu ambao, nisikilize baba pale, kaa vizuri tu nisikilize. Halafu moyo wako uconnect, uunganishe na kitu cha hapa, unganishe na neno la hapa, Mungu atakusaidia. Hebu acha dharau, acha kiburi mbele za Bwana. Ni siku ya saba. Siku ya saba ni ukamilifu, siku ya saba ni pumziko. Roho Mtakatifu kaniambia liko pumziko ndani ya baba mmoja ambaye ameteseka muda mrefu, liko pumziko ndani ya mama mmoja ambaye ameteseka kwa muda mrefu. Haijalishi ni miaka mingapi mama yangu, haijalishi ni miaka mingapi baba yangu umeteseka, lakini siku ya saba ni ukamilifu katika maisha ya mtu fulani. Mtu aliyejiandaa siku ya leo, liko tumaini jipya Mungu ataenda kuachia ndani ya maisha yako. Biblia inaniambia walipokuwa wanapita pale, Bartimayo akasikia vishindo vya watu vinapita mahali pale, akauliza, kabahatika kumgusa mtu, akauliza kuna nini hapa, mbona nasikia miguso ya watu wanapita? Biblia inaniambia waligeuka wakamwambia Yesu, wale waongo, wale wachawi, wale wafitini, hawa wote ni katika ziwa liwakalo moto. Liko tumaini jipya. Nisikilize baba uliyeketi chini ya mti ule, liko tumaini jipya katika maisha yako jioni ya leo. Liko tumaini jipya katika maisha yako jioni ya leo. Kubali kulivua hili koti. Umeishi na madhabahu. Kuna watu mnatambika kila itwapo leo, hata wiki iliyopita au juzi umetoka kutambika, umetoa kafara, umechinja, damu za wanyama zinalia kila itwapo leo, umechinja, unatambikia maisha yako. Ngoja nikwambie, kubali kuivua hii misukule, kubali kuiacha hii madhabahu, kubali kuiacha yote, mtafute Bwana. Hii ni sauti ya upole sana. Hizi sura, hakuna sura inaenda mbinguni yenye ghadhabu kiasi hichi. Hakuna sura inaenda mbinguni yenye wivu kiasi hichi. Hakuna sura inaenda mbinguni inayosema uongo kiasi hichi. Hakuna sura inaenda mbinguni yenye kufanana na wewe jinsi ulivyo. Unajijua mwenyewe. Hata ilipoitwa leo umekosea. Ngoja nikwambie, inawezekana unajitia moyo kwamba kwa sababu unaenda mbinguni, ni kwa sababu unaenda kanisani nitaenda mbinguni. Unapoingia kanisani, shetani hawezi kukuacha. Yawezekana unaenda naye. So piga hatua, sikiliza moyo wako. Neno likikugusa, mwambie Bwana, hapa nilipo nahitaji kukiacha kiatu, nahitaji kuacha ili koti. Biblia inaniambia Mungu wetu si mwingi wa hasira, anarehemu kila itwapo leo. Katika Wakolosai 4, Waefeso 4:25, Biblia inaniambia hasira ulio nao haiwezi kukupeleka mbinguni. Kuna watu jua mpaka linazama bado hasira zenu zipo kifuani kwenu. Nisikilize wewe baba ambaye unamfanya mkeo kuwa mtumwa. Nisikilize wewe mama ambaye unamfanya mkeo kuwa. Nisikilize wewe mama ambaye unamfanya watoto kuwa watumwa. Iko hasira ya Bwana ambayo haiwezi kukuacha. Iko hasira ya Bwana haiwezi kukuacha. Anatamani utengeneze ukiache kiatu. Alikuwepo mama mmoja, Biblia inasema iko neema siku ya leo. Natamani kuzungumza na wamama mji huu ambao wanasema nimechoka, nimechoka, nimechoka na tabia hizi, nimechoka na hali hii, natamani nimpe Bwana maisha yangu. Badilika leo mama, badilika leo baba. Wewe uliyekaa chini ya mti unanisikiliza sauti hii. Ni siku ya saba, watu tunakunguta mavumbi tunaondoka. Yawezekana baada ya hapa usisikie maneno yako, yawezekana baada ya hapa ukapata ajali mbaya, ukapoteza maisha yako. Sogea hapa mbele, utakuwa tunasogea randomly, wala hatuhitaji kulazimisha, utasogea tu. Nenda kuzungumza. Watu wote tusimame. Ninapomalizia kukupa hiki kitu, afu anaendelea watumishi wa Mungu. Natamani usimame kwa miguu yako miwili. Biblia inaniambia wako watu walikuwa jeuri. Petro akaamua kumfuata Bwana, akamwambia mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia sikiliza Petro, utakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nataka nizungumze, sikiliza, waweza kuamua mwenyewe, yako mauti na uzima mbele yako, utaamua mwenyewe, Mungu atakusaidia. Tumemaliza, lakini iko neema siku ya leo. Inawezekana ukaikataa ikawa ni mwisho wa maisha yako.
Ukiwa mahali ulipo umetulia taratibu, Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo kutembelea, kuguse. Umesikia habari hizi, haziwezi tena kujirudia. Ikiwa leo imepita, haitatokea leo nyingine. Leo imepita, hakuna leo nyingine. Kuna mtu anasema labda nitakuwa na siku nyingine ya kutubu, wala sio leo. Nakwambia siku nyingine haipo tena. Mungu wetu anatisha mno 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 mno. Niombe watumishi wa Mungu mlipo msogea hapa mbele, makutano yote yaliyoko kule unaweza kusogea mahali hapa. Mahali ulipofumba macho yako, mahali ulipofumba macho yako, usimwangalie ndugu, kwa maana ndugu yako hawezi kusaidia. Ukiwa umefumba macho yako, Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 ya kwamba tizama nimesimama mlangoni na bisha hodi. Tizama nimesimama mlangoni na bisha hodi. Tizama nimesimama mlangoni na bisha hodi. Majira haya Yesu anabisha hodi, na wewe unajua maisha yako ya kwamba liko jambo limekwamisha, ya kwamba liko jambo limekuwa ni mzigo kwako, hausongi mbele, dini yako nao, lakini umepungukiwa jambo moja. Yesu akamwambia yule tajiri ya kwamba umepungukiwa jambo moja, na wewe chini ya leo yamkini kwa jambo moja limepungua kwako. Yesu anasema tizama nimesimama mlangoni ninabisha hodi, mtu akisikia akafungua, nitaingia kwake. Watu wa vyombo na nyimbo, asante. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, asante. Watu wa vyombo, asante. Watu wa vyombo, asante. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, umefumba macho, wala usijaribu kumwangalia jirani yako, wala usiwaze nao dini, maana dini itaisha. Unayajua maisha yako, unasema umekwama. Yesu hajawahi kubadilisha maisha yako. Taratibu taratibu taratibu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, wala usiende utani, maana Bwana yuko mahali hapa. Biblia inasema Yesu ni moto ulao, na kuambia usiende utani, maana Bwana anafanya lolote. Nyosha mkono juu sana, nyosha mkono juu sana, nyosha mkono juu sana. Umekuwa ndani ya dini ndio kusaidia. Nyosha mkono juu sana, nyosha mkono juu sana. Kuna mtu anasema nishatubu. Hapana, ulipotubu mbona uliendelea? Wala usidanganye. Kuna mtu anasema nilisamehewa. Hapana, uliposamehewa maana
Toka pepo, umekaa kwenye kitovu chake, ninakuapisha kwa damu ya msalaba. Toka, achia hicho kitovu kwa jina la Yesu. Mkutano mzima, inua mikono yako juu, na tukaombe kwa ajili ya ardhi ya Amboni. Sema ee Bwana Yesu. Mkutano mzima sema ee Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Ulitupa neema watu wa Amboni, tukaisikia injili yenye uweza na yenye nguvu. Kwa siku hizi tulikuwa na amani, tulikuwa na furaha. Yesu, asante kwa kuwaleta watumishi wako, wamekuja kuleta uzima, kuleta amani. Nasi tunaomba